Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna kanuni kuu sita za kugeuka chambo cha kunasa pesa na kuwa tajiri mkubwa na kwa haraka sana hapa duniani. Inawezekana unajiuliza maswali kwamba je, nawezaje nigeuke chambo? Kama chambo inavyowanasa samaki, na wewe leo nataka ugeuke chambo ya kunasa pesa. Pesa hapa duniani imezagaa kila mara, lakini watu hawana mitego ya kuinasa ile pesa. Sasa leo nataka nikufundishe mitego ya kuvuta pesa igeuke na ianze kukuangalia na kukuandama kila wakati. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unalia kwa sababu ya umaskini. Umekuwa ni mtu ambaye analia kwa sababu ya ukata, hali ngumu ya kimaisha. Unalia kwa sababu ya madeni, mikopo, changamoto kwenye maisha. Umekuwa ni mtu ambaye umejikatia tamaa, umejikunyata, umekaa pale, umetia huruma hapa duniani. Lakini kumbuka, ukitia huruma hapa duniani, hakuna mtu yeyote wala dunia haitokuonea huruma zaidi tu, itakudharau na itakupoteza ile thamani hata uliokuwa nayo. Sasa leo nataka usianze kutia huruma hapa duniani. Anza kuvuta pesa kama chambo vile kinavyowanasa samaki, na we anza kunasa pesa usiku na mchana kwa kuzingatia haya mambo sita au kwa kutumia kanuni hizi sita. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo nakufundisha ukiifanyia kazi na kupa uhakika unageuka chambo cha kunasa pesa ni kusema mimi ni wa mvuto mkubwa wa pesa na utajiri. Kuna maneno muda mwingine unayasubiri kuyatamka au unayapotezea kwenye maisha, lakini yana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Kumbuka, ili mfereji wa pesa utengenezwe, lazima kwanza utengeneze njia, utengeneze mawazo ya kipesa, utengeneze mfumo wa maisha unaovutia pesa ila sio maskini. Kumbuka, kifo na uzima vyote vipo kwenye ulimi. Ukijitamkia mafanikio utafanikiwa, ukijitamkia umaskini utakuwa maskini wa kutupwa. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni chanzo cha kujilaani, wamekuwa ni chanzo cha kujitamkia umaskini, wamekuwa ni chanzo cha kutovutia maisha ya kipesa kwenye maisha yao, kwa sababu anasemaje, oh, mimi nitawezaje kufanya, mimi maskini ya Mungu, Maneno ambayo unayozungumza lakini yana impact kubwa kwenye maisha yako. Unasema, mimi bana nimezaliwa kwenye familia maskini, mimi siwezi bana, mimi hichi kitu siwezi nika afford kununua hichi, siwezi nika afford kumiliki nyumba hii, mimi siwezi nikaanzisha biashara. Lakini kumbuka, jiulize maswali, je, wale walioanzisha biashara, wale mabilionea, wale watu wakubwa na matajiri wakubwa hapo mtaani kwako, je, wana miguu ya chuma? Wana macho ya chuma? Wana masikio ya chuma? Wao wana nini cha ziada zaidi yako? Wewe cha kufanya, anza kufuatilia kuwa na nguvu isiyoonekana. Nguvu isiyoonekana inapatikana kwa kuanza kujitamkia na kujitengenezea mazingira ya utajiri. Watu duniani yawezekana wanakutamkia maneno kwamba wewe hutofanikiwa, wewe hutofika mbali, familia yako itakuwa maskini, watoto wako watakuwa maskini, hutoweza kufanya wala hutoweza kutoboa hapa duniani. Sasa ukiwa unasikiliza zile sauti za nje au aidha zinasikika au hazisikiki, na ukaanza kuziishi na kuanza kuziweka kwenye maisha yako, kweli utaumia. Lakini maneno yanayotamkwa na watu juu yako, kama hautoyasapoti na kuyaruhusu kwenye maisha yako, hayatofanya kazi. Sasa ndio maana leo nataka anza kujitamkia kinyume chao wale watu wabaya wanaokutamkia. Wao wanasema hutofanikiwa, sema mimi nitafanikiwa. Wao wanasema hutokuwa na pesa nyingi, sema nitakuwa na pesa nyingi hadi zitamwagika kabisa. Wengine wanasema kwamba wewe hutofika mbali kwa sababu maisha yako magumu, umezaliwa kwenye familia maskini na taifa lako lilomo yawezekana ni maskini. Sema mimi ni tajiri, haijalishi niko kwenye familia maskini, lakini mimi nitainuka na kuangaza, nitakuwa mtu bora, nitakuwa wa thamani na nitafanikiwa kuliko matarajio yangu. Anza kuvutia pesa kwa kuwa na mvuto wa pesa, kwa kutamka maneno ya kuvutia pesa na utajiri, utafanikiwa kwa njia rahisi. Lakini cha pili ni kwamba pesa zinanipenda na zinanihitaji ili ziwe na furaha. Ukianza kuziambia pesa, pesa kumbuka, zina masikio zinasikia, zina macho zinaona, zina mdomo zinaongea. Usipoweza kuijua siri hii, utateseka sana na pesa. Pesa ipo, ila usipoiambia njoo, yawezekana ikudharau, ikwepe. Sema wewe pesa lazima unipende, wewe pesa lazima unihitaji, wewe pesa lazima uwe na furaha ukiwa na mimi. Ukiambia pesa hii hivi, basi itakuandama na wewe mwenyewe utashangaa.
Lakini cha tatu unachotakiwa ukifanya kwamba sema pesa utamiminika kwangu kirahisi kabisa. Kumbuka pesa ipo. Pesa duniani imejaa kama mchanga wa bahari, lakini je, inamiminika kwako? Watu ambao pesa imemiminika kwao, ina maana wamekuwa tayari kuijua siri ya ushindi kwa kuanza kuiambia pesa njoo miminika kwangu. Utawezaje kuifanya pesa imiminike kwako? Anzisha mradi ambao utavutia pesa. Anza kusoma watu wanahitaji nini, wana matatizo gani, una ujuzi gani, una kipaji gani. Ukianza kukifanyia kazi na kupa uhakika pesa itamiminika kwako. Piga picha, ni wangapi walianzia chini hawajasoma, lakini sasa hivi matajiri wakubwa sana, wana mvuto mkubwa hapa duniani. Chukulia mfano mzuri Diamond Platnumz. Yeye anakuambia amemaliza darasa la 7, lakini sasa hivi ni msanii bora na namba 1 duniani kwa sababu ya baadhi ya maneno aliyojitamkia, lakini pia na ushindi na hustling anazozifanya. Let's say anajiita Diamond Platnumz. Maana ya Diamond Platnumz ni nini? Kwamba ni almasi dhahabu. Lakini mbali na hapo anajiita Chibu. Chibu maana yake nini? Ni Mungu anaimba. Mungu anaimba, ina maana ndio maana unakuta anaimba na watu wengi wanavutiwa kwake. Lakini Dangote ni nani? Ni tajiri mkubwa duniani. Kwa kuna mambo ambayo wewe umekuwa ukiyapuuza, lakini watu wanaojua mahesabu ya mafanikio, mahesabu ya utajiri, wanajitamkia na wanapata kile kitu wanachokipata. Kumbuka, ukijitamkia mtu bora, ukajiita majina bora, ukajivutia kwenye utajiri, utajiri utakuandama. Lakini ukiwa ni mtu wa kutia huruma hapa duniani, utakufa maskini hadi mwenyewe ushangae useme, ah, mbona dunia haina huruma kwangu? Lakini kumbe ungejua mahesabu usingeteseka bure. Ndio maana kwenye maandiko wanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na huko huko wanasema kwamba kifo na uzima vipo kwenye ulimi, lakini utajiri na umaskini vipo kwenye ulimi. Ukianza kujitamkia mazuri, utakufa ukiwa tajiri hapa duniani. Lakini cha nne ambacho nakushauri kifanye nisema kwamba pesa ni rafiki yangu mkubwa na ananipenda kwa dhati. Watu wengi wametengeneza uadui na pesa kwa sababu aidha wanawachukia watu waliofanikiwa, aidha wanasema mimi pesa siwezi nikapata, au ukipata pesa unaitumia kwenye vitu vya ovyo. Ukitumia pesa kwenye vitu vya ovyo, pesa itakuwa inakukimbia kwa sababu inajua inaenda kuteseka na kutumika vibaya. Anza kutumia pesa yako kwenye mambo ya msingi na uwe rafiki wa pesa, usiwe ni adui wa pesa, kwa kuvuta pesa na kuipenda na kuitafuta usiku na mchana bila kuogopa wala kuhofia jambo lolote. Lakini cha tano, nazidi kuwa tajiri aliyefanikiwa na anayezidiwa na utajiri, wateja na mafanikio. Inawezekana unataka wateja lakini unahangaika, unasumbuka, unasema oh, nitawavutiaje wateja waje kwangu? Lakini anza leo kusema mimi nina wateja hadi wengine wanakosa sehemu ya kusimama. Mimi nitafanikiwa kuliko hata matarajio yangu. Pesa zinamiminika kwangu kama mvua, kama mchanga wa bahari. Nitafanikiwa kuliko kawaida. Nyota yangu imeshang'aa kuliko kawaida. Mimi ni maarufu kuliko matarajio yangu. Mimi nazidiwa na utajiri na mafanikio. Mimi ni mshindi, nitapenya katikati. Hata kama maadui wajipange kwa ajili ya kunizuia nisifanikiwe, mimi nimeshapenya na nimeshafanikiwa. Unapotamka neno la ushindi na kuambia kibali kinakuwa juu yako, na watu na dunia inainama mbele yako na inakuletea utajiri wa mataifa wote unakuja kwako, kwa sababu utakuwa ni mshindi na utafanikiwa, utabarikiwa na nyota yako itang'aa kirahisi sana, kwa sababu umeshasema. Lakini cha sita na cha mwisho, sema hivi: pesa zinakuja kwangu kirahisi sana. Muda wote nikizihitaji pesa nazipata, zinakuwepo pale ninapozihitaji, haziwezi kakimbia, haziwezi kanikwepa, kwa sababu pesa ipo kwa ajili ya kunitumikia. Watu wengi hapa duniani wameshindwa kuelewa kanuni, wanainyenyekea pesa, wanaitumikia pesa, wanaiabudu pesa, lakini pesa ipo kama matokeo ya kazi yako ya mikono yako. Sasa pesa kwa nini ikuendeshe, ikunyanyase, ikuumize, na wakati wewe mwenyewe ndo umeumbika kuimiliki na kuitengeneza pesa? Pesa lazima inyenyekee kwako, pesa lazima ijishushe, pesa lazima ifurahi ikiwa kwako, kwa sababu wewe ndo bosi wa pesa, ila pesa sio bosi wako. Ndio maana washangaa watu wengi hapa duniani, unashangaa yupo tayari amuue mtu eti apate pesa, yuko tayari amtese mtu kwa ajili ya pesa, yuko Tayari amnyanyase, amfanyie kitu kibaya mwenzake tu kwa sababu ya pesa. Pesa ni matokeo ya mikono yako. Pesa lazima ikuabudu wewe. Pesa lazima ikutumikie wewe. Pesa lazima usiipe kipaumbele sana kwenye maisha yako na kuinyenyekea na kuwa mtumwa wa pesa, bali pesa lazima iwe mtumwa kwako na ikutumikie kokote unakohitaji, lazima ije kwa sababu wewe ndo bosi wake. Lakini unaweza ufanyaje ili iwe hivyo? Anza kufanya vitu vya msingi. Anza kufanya vitu ambavyo vinavutia pesa. Anza miradi, anza kuchakata. Usilale ukasinzia ukajisahau. Ukikaa ukanyosha miguu na mikono bila kuchakata, pesa itakuona ni adui na utaanza kuitumikia pesa. Lakini ukianza kuitafuta pesa, itaanza kunyenyekea na kupiga magoti ili uitumie kwenye mambo yako ya msingi. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, ushindi, kibali na kuwa na pesa nyingi hapa duniani. Wewe hautokosa pesa. Pesa itakuandama na utafanikiwa kwa njia rahisi sana. Mimi naitwa Kocha Johaness John. I love you guys. Thank you for watching.